Mwanzoni sikuwahi kumtizama Maya kama mshindani wangu, lakini kadri siku zinavyokwenda naona nikimchekea nitapoteza nafasi yangu. Unajua kwenye kampuni yetu kuna vita kubwa sana ya madaraka, na kwa sasa ushindani uliopo ni kumtafuta mbunifu hodari. Maya tayari ameshazungumza na KP na nafikiri KP atafanya kazi kwa upande wake. Kama akifanikiwa katika hilo, ni dhahiri ataenda kuchukua nafasi yangu. Julie, sina mtu yeyote anayeweza kunisaidia nibakie hapa nilipo zaidi yako.
Aha. Kwa hiyo unamaanisha unataka nifanye kazi upande wako, yaani niwe mpinzani wa KP, si ndio?
Hapana, simaanishi nyiwe mwe wapinzani, ila nahitaji msaada wako.
Labda nikwambie kitu kimoja Nice. Tulifanya kazi, tunafanya kazi, na nafikiria tutaendelea kufanya kazi bila tofauti yoyote kati yangu mimi na KP, kwa sababu tulikaa tukazungumza kuhusu hilo. Unachotaka kukifanya wewe ni kuniingiza kwenye conflict mimi na KP. Huenda uko right kwa sababu unatetea nafasi yako. Unataka kuianzisha vita bila kuangalia faida zetu sisi ambao mnatuingiza kwenye hizo vita zenu. Kitendo cha mimi kufanya kazi upande wako, KP kufanya kazi upande wa Maya, tayari mnatutengenezea vita. Sijui kama umeliona hilo. Lakini pia kama utakuwa umeliona hilo, faida yangu mimi ni ipi? Mwanzoni tulikataa kuingia kwenye ushindani usio na tija. Lakini sasa nyie mnataka kutuingiza kwenye ushindani.
Julie, kama uko tayari kufanya kazi upande wangu, niko tayari kukupa 55%.
Utanipa 70%. Na hiyo sio kwa mchoro, ila ni kwa kila mteja atakaonunua huo mchoro. Unajua kwa nini? Kwa sababu hakuna kazi ambayo wewe utakuwa umeifanya. Wewe ni kama dalali tu katikati hapo. Fikiria kuhusu hiyo ofa. Ukiwa tayari nipigie. Okay?
Razaki. Razaki.
Vipi ndugu yangu?
Safi. Una shida gani kaka? Mbona unaonekana kuwa na mawazo sana?
Bado nafikiria kuhusu hizi project zilizofutika katika hiyo kompyuta.
Lakini Razaki, hebu acha kuwa na wasiwasi ndugu yangu. Unajua hili tatizo sio kana kwamba linakuhusu wewe tu. Linatuhusu sisi sote kama wafanyakazi katika hii kampuni. Huu sio muda kuwa na mawazo, ni muda wa sisi kuweza kukaa chini na kuweza kutafakari nini kiweze kufanyika hizo project ziweze kupatikana.
Kwa sasa hivi kichwa changu hakifikiri chochote. Labda wewe sijui una mawazo gani.
Ni kweli. Ninachofikiria mimi ni kitu kimoja. Unajua hili swala tusilichukulie kiudogo kiasi hicho. Hizi project Zinabidi ziweze kupatikana haraka iwezekanavyo. La sivyo tutaishi humu ndani, tutafukuzwa kazi kila siku. Mimi nachofikiri inabidi tuweze kufanya recovery haraka iwezekanavyo.
Unahisi kama tukifanya recovery hizi project zinaweza zikarudi katika kompyuta?
Sina uhakika kwa 100% kana kwamba yanaweza kurudi au yasirudi. Kabla tujaanza hili zoezi, hebu tuende kwanza tukazungumza na Madam Nice. Tukamueleze kwamba sisi tunahitaji kufanya recovery ya hizi project. Na endapo tutafanikiwa, basi yeye aweze kumrudisha Zuu kazini.
Wazo lako ni zuri kaka. Lakini una uhakika tunaweza tukafanikiwa katika hilo kweli?
Kwani tusifanyikiwe kaka?
Mimi nina wasiwasi kwa sababu aliyemfukuza Zuu hapa kazini ni Madam Maya. Sasa ni kwa nini tuende kwa Madam Nice moja kwa moja?
Sasa Razaki, wewe unajua fika kuwa Nice ni mtu poa. Nice huwa anatusikiliza matatizo yetu. Na mimi naamini kwa 100% kama tukimfuata tukaweza kuzungumza naye, anaweza kutusaidia katika hili. Wewe twende bana. Au hutaki Zuu aweze kurudi kazini?
Nakataaje kaka mimi? Bila kuchelewa twende.
Jana nilikuja ofisini kwako, lakini kwa bahati mbaya ulikuwa umeshaondoka. Na nilikuwa na jambo nahitaji tuongee.
Unaweza ukaongea.
Maya, hivi unaona maamuzi uliyoyachukua ni sahihi kweli? Kama tukiendesha kampuni kwa mfumo unaotaka wewe, sidhani kama tutabakiwa na mfanyakazi hata mmoja.
Wewe ulitaka tutumie mfumo gani Nice?
Maamuzi uliyoyachukua ni haraka sana kumwondoa Zuu kazini.
Kwa hiyo wewe unaona kama yuko sahihi, si ndio? Yaani anapoteza project ili kampuni ipate hasara. Wewe unafurahia tu.
Sio kama nafurahia, lakini tulitakiwa tutatue tatizo kwanza, and then na tujue kwamba tunachukua maamuzi gani juu yake. Lakini sio kama ulivyofanya wewe Maya. Mtu ni kosa lake la kwanza, lakini umeamua kumuondosha kazini. Haya sawa, una uhakika gani kwamba yeye ndo amepoteza ile project?
Hivi unakisikia unachokiongea wewe? Ile kompyuta anatumia nani? Na hiyo project amekabidhiwa nani?
Ni sawa, anatumia yeye ile kompyuta na yeye ndo aliyokabidhiwa ile project, lakini ndani ya ile ofisi hayuko peke yake. Tulitakiwa kumsikiliza kwanza kabla ya kuchukua haya maamuzi ambayo umeyafanya wewe. Unajua Zuu ni mfanyakazi bora sana na anafanya kazi kwa juhudi sana. Ili kampuni yetu kukua, tunahitaji watu kama yeye Maya.
Yaani wewe unazungumzia kukua au kuanguka? Yaani watu gani unaowazungumzia wewe? Kwa uchapakazi gani unaozungumzia wewe? Kupoteza project kizembe, si ndio? Hebu Nice sikiliza. Kama unataka kuzungumzia kuhusu kampuni kukua au kitu kingine kuhusu ofisi, nipo tayari kukusikiliza. Lakini kama una swala lingine la kutetea upumbavu, ujinga kwenye kampuni, siko tayari kwa sasa. Umenielewa eh?
Ni sawa, lakini tambua hekima ni muhimu sana kuliko hasira kwenye kutengeneza.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo.
Okay, nawasikiliza.
Samahani madam. Samahani kwa usumbufu. Mimi na ndugu yangu Neli tumekaa tumeshauriana na kuna swala tumeona tukufikishie. Si ndio ndugu yangu?
Ndio.
Ni sawa.
Samahani madam. Nimekaa na kushauriana na ndugu yangu Neli kuhusu hii project iliyopotea. Tunaweza kujaribu kufanya backup na project kurudi.
Ni sawa, hilo wala halina shida kabisa. Na pia haikuwa na haja ya nyie kuja kuomba go ahead kwangu. Mlitakiwa kufanya kazi then mkaja kunipa mrejesho kwamba ni nini kimejiri, kwa sababu ni miongoni mwa majukumu yenu pia.
Asante sana madam. Na tunashukuru sana kwa kutuelewa. Lakini pia mimi na ndugu yangu Razaki tunaombi pia katika hili swala. Sasa sijajua kama unaweza kutusaidia pia katika hili.
Nawasikiliza. Mbona mnajiumauma? Zungumzeni. Huu ni muda wa kazi.
Samahani tena madam kwa hili. Sisi tulikuwa tunaombi kama tukifanikisha katika hili kurudisha hii project iliyopotea, tulikuwa tunaomba muweze kumrudisha ndugu yetu Zuu kazini. Kwa maana ukiangalia naye pia na familia, na huenda familia inategemea hii kazi yake ambayo anaifanya. Sasa kwa upande wa pili kama mnaweza kumsaidia tutashukuru sana, si ndio?
Ndio madam, unajua sasa hivi unaelewa hali ya uchumi ilivyokuwa ngumu. Pia hata upatikanaji wa kazi pia ni mgumu sana. Lakini pia kitu kingine, hata kukaa nyumbani pasipokuwa na kazi pia ni ngumu sana. Unaona? Kwa hiyo tunaomba sana, tupo chini ya miguu yako. Naomba umrudishe Zuu kazini. Lakini pia mimi naamini kupitia hili atakuwa amepata funzo na amejifunza. Kwa hiyo hata kwa wakati mwingine atakapoweza kurudi kazini atakuwa makini na kazi zake. Kwa hiyo tunaomba tusaidie madam. Razaki, mimi nafikiri hakuna msaada mwingine. Madam anaweza kutusaidia, si ndio?
Ndio madam. Tunakuomba madam.
Tusaidie katika hili madam. Tunakuomba sana.
Nawaelewa sana. Lakini swala la Zuu mbona mimi sihusiki nalo? Kwa sababu mimi sio mtu ambaye nilimfukuza. Aliyemfukuza ni Maya. Hivyo hata kurudishwa kwake ofisini, naona kama mngejaribu kuongea naye yeye.
Lakini madam, mbona mimi sioni chochote kile kibaya? Kwa sababu Zuu alifukuzwa kwa sababu ya hizi project kutokuonekana, yani kupoteza kazi za watu. Kwa hiyo kama sisi tutaweza kusimama, tuweze kulisimamia hilo swala, hizo project tuweze kufanya backup ili tuweze kuzirudisha. Na kama tutafanikiwa, wewe uweze kutoa go ahead, uweze kumrudisha kazini, si ndio Razaki?
Ndio madam, ndio. Tuko tunaomba sana. Na mimi naamini madam tunaweza kufanikisha katika hili.
Ndio. Tunaomba madam tusaidie katika hili.
Ndio madam, ni kweli tunaamini na sisi tunahakikisha kweli tunaweza kufanikisha hilo. Na pia mimi naamini wewe unaweza kuzungumza na Madam Maya kwa sababu Maya ni kiongozi mwenzio, kwa hiyo mnaweza mkaelewana. Si ndio?
Ndio.
Okay. Kwa sasa hivi naomba kwanza mshughulikie hilo swala la backup ya hiyo project iliyopotea. Alafu baada ya hapo mkiniletea mrejesho, hayo masuala mengine tutajua baadaye.
Asante sana madam. Tunashukuru sana. Yaani tunashukuru mno. Kama Zuu atarudi kazini.
Kweli madam. Mrudishe maana hata sisi tumeshazoea. Unajua kazi tukiwa hivi kama hivi haiwezi kwenda vizuri.
Mnaweza kwenda kuendelea na majukumu yenu.
Asante madam.
Karibuni.
Asante madam.
Karibu.
Asante, habari zenu? Samahani, Nilikuwa nauliza ofisi ya Madam Nice. Sijui iko wapi.
Wewe ni nani?
Ni mgeni wake.
Oh, na unaenda ofisini kwake kufanya nini?
Nina shida naye.
Unaweza ukaniambia ni shida gani?
Ana, inatosha. Ameshakwambia tayari, ameshaongea naye. Dada, ofisi ya Madam Nice ipo huko.
Sawa.
Nakuja. Karibu.
Asante.
Nakusikiliza.
Naitwa Mariam.
Oh, Mariam. Nina taarifa zako ofisini kutoka kwa Jofu. Karibu sana.
Asante sana.
Uko tayari na kazi?
Niko tayari bosi.
Na je, una uzoefu na hii kazi?
Na uzoefu nao.
Unaniahidi nini? Maana mimi napenda wafanyakazi waadilifu na wachapakazi.
Mimi nakuahidi nitajitahidi sana kufanya kazi kwa bidii na sintakuangusha bosi wangu. Naitamani sana hii kazi. Nitashukuru sana ukiniajiri.
Na je, umeridhika na mkataba?
Ndiyo bosi, nimeridhika nayo, hamna shida.
Alright. Basi wacha nikakutambulishe kwa wafanyakazi wenzio kwanza, alafu mambo mengine yataendelea.
Sawa bosi, nashukuru sana.
Boss lady, shining like the sun.
Okay, let's go.
Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa.
Habari za majukumu.
Salama.
Huyu anaitwa Mariam. Ni mfanyakazi wetu mpya ndani ya kampuni yetu. Atatusaidia shughuli zote za usafi na shughuli nyingine ndogo ndogo ndani ya kampuni yetu. Hivyo naomba muonyeshe ushirikiano. Mariam, hawa ni baadhi kati ya wafanyakazi wetu kwenye kampuni yetu. Na huyu anaitwa Ana.
Naitwa Ana. Karibu. Asante.
Na huyu anaitwa Lazaki.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana Mariam.
Asante bosi, nimefurahi kuwaona.
Haya, mnaweza kuendelea na majukumu yenu.
Sawa.
Tunaweza kuelekea hivi.
Sawa.
Basi sawa, haina shida ndugu yangu. Mimi nitahakikisha mzigo na ufuatilia na kwamba unafika salama. Aya, aya. Sawa sawa. Mimi nafikiri unafahamu sisi kazi yetu sio za kubabaisha babaisha. Tunapofanya kazi tunahakikisha mteja wetu anaridhika. Aya.